Mtakumbuka tarehe 13 mwezi wa 10 2022 tuliona taarifa kama clip ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtahiniwa Ibtisam Suleiman Slim, huyu hapa, wa kituo cha mtihani wa shule ya awali na msingi cha Chalinze Modern Islamic, akieleza kwamba alibadilishiwa namba yake ya mtihani wakati akifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Baada ya kupata taarifa hiyo ya mtahiniwa tuliona kwenye mtandao, serikali kupitia Baraza la Mitihani ilichukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuwasiliana kwa haraka na kamati ya uendeshaji mitihani ya mkoa wa Pwani na kuielekeza kufanya uchunguzi kuhusu malalamiko ya mtahiniwa na kuwasilisha taarifa Baraza la Mitihani. Pili, kufanya uchunguzi wa miandiko ya watahiniwa kwenye skripti zao kwa kuwatumia wataalamu wa maandishi kutoka Jeshi la Polisi. Uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani imebaini yafuatayo. Mtahiniwa huyu Ibtisam Suleiman Slim alifanya masomo matano mitihani kwa kutumia namba 40, lakini somo la mwisho la sita alifanya kwa kutumia namba 39 kama alivyokuwa amepangwa na kama yeye mwenyewe alivyodai. Kwa hiyo alichosema huyu ni ukweli na ni ukweli mtupu. Uchunguzi ulibaini vile vile watahiniwa wengine wanne pia walibadilishiwa namba katika somo la sita, yani somo la mwisho, kama ifuatavyo. Jasmine Abdalla Mzee alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 41 na somo la sita ambalo lilikuwa la mwisho kwa kutumia namba 40. Joka Abubakar Nasoro alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 42 na somo la mwisho la sita kwa kutumia namba 41. Khailat Hamis Muhammad alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 43 na somo la mwisho la sita kwa kutumia namba 42. Haula Hamisi Mruma alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 39 na somo la sita la mwisho kwa kutumia namba 43. Hizi namba nasoma zile za mwisho sababu naanza na namba ya kituo cha mtihani kwa namba ndefu zaidi. Dosari iliyojitokeza katika namba za watahiniwa ilisababishwa na uzembe wa watumishi wafuatao. Sasa hivi tunasema uzembe, kitu tungependa tujue zaidi sababu ya kufanya makosa makubwa kama hayo ni nini. Kwanza, Mudi Elfas Mndeme ambaye ni mwajiri wa serikali ambaye alikuwa msimamizi wa mkondo, na Vitalis Lucas Kindole ambaye alikuwa msimamizi mkuu, na Amran Bakari Ramadhani mwalimu mkuu wa shule, na Rajab Omar Kijangwa ambaye anaitwa kama mwalimu wa takwimu. Wahusika wote kwa taarifa nilionayo wamekiri makosa yao. Uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa miandiko Forensic Bureau katika script za watahiniwa umebaini pia jumla ya wanafunzi 7 walifanya mitihani yao kwa namba tofauti kama ifuatavyo. Mwandiko wa mtahiniwa mmoja alikuwa anatumia namba 33 katika masomo matano unafanana na mwandiko wa mtahiniwa alikuja kufanya mtihani wa mwisho kwa namba 34. Mwandiko wa mtihani wa mtahiniwa alikuwa anatumia namba 34 katika masomo matano unafanana na mwandiko wa mtahiniwa ambaye somo la mwisho alitumia namba 33. Mwandiko wa mtahiniwa alikuwa anatumia namba 40 katika masomo matano ya mwanzo unafanana mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya mtihani kwa kutumia namba 39 katika somo la mwisho. Mwandiko wa mtahiniwa alianza masomo matano kwa kutumia namba 39 unafanana na mwandiko wa mtahiniwa aliyekuja kufanya mtihani wa mwisho kwa kutumia namba 43, na mwandiko wa mtahiniwa alianza mitihani yake mitano kwa namba 41 unafanana mwandiko wa mtahiniwa aliyekuja kufanya mtihani somo la mwisho kwa kutumia namba 40.
Mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya mitihani mitano kwa namba 42 katika masomo matano ya mwanzo unafanana na mwandiko wa mtahiniwa ambaye alikuja kufanya somo la mwisho kwa kutumia namba 41, na mwandiko wa mtahiniwa alianza masomo matano kwa kutumia namba 43 unafanana na mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya somo la mwisho kwa kutumia namba 42. Kutokana na taarifa ya kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani pamoja na taarifa ya wataalamu wa miandiko, yani Forensic Bureau, imebainika kuwa jumla ya watahiniwa 7 walibadilishiwa namba za mitihani katika kituo hiki cha shule ya awali cha msingi Chalinze Modern Islamic, na walianza na masomo fulani, baadaye wakabadilishiwa mitihani, wakabadilishiwa namba za mitihani. Kufuatia matokeo ya uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani pamoja na wataalamu wa maandishi, Baraza la Mitihani limefanya marekebisho ya namba za mitihani za watahiniwa husika ili kila mtahiniwa aweze kutunukiwa matokeo yake halali, kwamba hata kama namba ilikuwa imebadilishwa, lakini kwa sababu tunazo tukaangalia vile vile miandiko na tumetumia jeshi la polisi, kwa mfano Ipsam namba yako walivyobadilisha, lakini mwandiko wako mbaki vile vile, na wewe ulichosema ni kweli na kimethibitishwa kwamba ni kweli ulibadilishiwa namba. Kwa hiyo sasa utasahihishiwa mtihani wako kwa halali kwa namba ambayo ulitakiwa ufanye nayo kwenye mtihani. Kwa matokeo yako yatatoka kama ulifanya mtihani. Na kama usingesema pengine ndio hivyo tena. Usingekuwa na ujasiri wa kutuambia kwa namna ulivyotumia, tusingejua kilichotokea. Na kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mtihani wa 2016, shule ya awali ya msingi Chalinze Modern Islamic inafungiwa kuwa kituo cha mitihani kwa sasa hivi. Lakini sio hivyo tu, sababu makosa haya ni makosa ambayo anaweza kumnyima mtu haki, afanya mtihani wake, pengine akapewa maksi ambazo sio zake, ambazo zinaweza zikawa ndogo zaidi, zikamwathiri katika maendeleo yake ya masomo. Na kwa sababu inawezekana walibadilisha namba kwa uzembe, kwa taarifa nilizonazo kwamba walikuwa na mfululizo wa namba za awali walizozitumia kwa makosa, baadaye baada ya nadhani wanafunzi kuongea wakaja wakabadilishiwa. Hawa walienda kuambia wanafunzi msiseme, sio? Wanaenda darasani wanawaambia wanafunzi sasa tunarudisha kwenye namba zenu, lakini msiseme. Na hawakutoa taarifa ya makosa yao. Wale ambao ni waajiri wa serikali tumeandika barua wachukuliwe hatua za nidhamu, na naamini watafukuzwa kazi. Sidhani kama kuna adhabu zaidi ya kutosha kutuma ujumbe kwamba hatutaki kufanya uzembe kwenye mitihani zaidi ya kuwafukuza kazi moja kwa moja. Pili, shule hii ni shule binafsi. Tunaifungia kuwa kituo cha mitihani kuanzia sasa hivi, hapataruhusiwa kufanyika tena mtihani pale. Lakini mwenye shule, walimu waliohusika awafukuze kazi mara moja. Na asipowafukuza kazi, kamishna wa elimu na kuagiza futa usajili wa shule, tunafunga shule moja kwa moja. Kwa narudia tena, moja, kwa sababu hawa walihusika walikuja kujua makosa yaliyofanyika, badala hata ya kutoa taarifa, kama ilikuwa ni uzembe ambao ulikuwa hauna nia mbaya, badala ya kutoa taarifa walienda kuambia wanafunzi msitoe taarifa. Walizungumza na wanafunzi kwamba msificheni, tufiche taarifa. Waajiriwa wa serikali walikuwa wanasimamia mtihani huo, tumepeleka taarifa, wachukuliwe hatua za kinidhamu, na mimi binafsi naamini hatua stahiki ni kufukuzwa kazi moja kwa moja serikalini, ambao ni walimu. Pili, walimu hawa walikuwa wanafanya kazi kwenye shule hii, na hii shule binafsi, hawajaajiriwa na serikali. Toa maelekezo, mwenye shule awafukuze kazi. La hafanyi hivyo, usajili wa shule hiyo kamishna unaufuta. Shule tunafuta, haitatambulika tena kama shule. Na hayo yakifanyika kwa kuanzia sasa hivi, kwa kanuni zenu na baraza la mitihani kama mlivyoamua wenyewe, tunaondoa ile shule kama kituo cha mitihani mpaka huko mbele ya safari tutakapojiridhisha kwamba mambo yameenda vizuri. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza sana, kukushukuru sana Ipsam kwa kuwa na ujasiri Wa kutoa taarifa. Tuliona pale pale ulivyoitoa, lakini hatukutaka kuongea binafsi. Tuliagiza tu baraza la mitihani litoe kauli kwamba tumeona, tunafanyia kazi. Tuliamua kwamba tuhakikishe kwamba tunajua ulichosema kama ni kweli, ili tuchukue hatua stahiki. Usingesema, hao wengine wote ambao wengine na wenyewe wamebadilishwa matokeo yao, tungekuwa tunatoa maksi ambazo hazihusiani na jitihada zao walizofanya darasani. Kwa hiyo umefanya jambo kubwa. Nadhani wazazi sisi tutaangalia nini mtoto anavyoendelea kusoma, tunaweza tukafanya nini, kwa sababu ni jasiri na tunamtakia kila laheri. Natoa wito kwa wananchi wote, wanafunzi na wananchi wengine wowote, tukiona mtu yoyote anafanya mchezo kwenye mambo ya mitihani, tutoe taarifa, na serikali iko tayari kuchukua hatua na hatua kali mara moja, kwa sababu tusipotoa taarifa, wakati mwingine mtu ambaye hakustahili kufaulu akafaulu, atakuja kuwa daktari wako, atakutibu, atakuua bure. Kwa sisi tungependa matokeo haya ya akisi kweli kile ambacho tunataka kukifanyia tathmini. Inawezekana mtihani usiwe ni njia nzuri sana ya kujua uwezo wa mtu, lakini ndio njia tulionayo na ndio tunayoitumia, na tusingependa kuwe na aina fulani yeyote ya udanganyifu au wizi na njia nyingine zote mbaya. Waajiriwa wote wanaosimamia mitihani waendelee kufanya kazi kwa uadilifu na kwa umakini, kwa sababu tukigundua uzembe ambao kama huo tutachukua hatua. Na mahali ambapo makosa yamefanyika bila nia mbaya, taarifa itolewe, kwa sababu hawa walimu walienda kuambia wanafunzi, wanawafundisha wanafunzi wetu uadilifu kwamba mfiche sasa, msiwaambie watu, wakati tayari washawadhulumu kwa kuwapa maksi ambazo sio za kwao. Kwa hizo ndio hatua ambazo tumezichukua. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.